Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutahakikisha kwamba sherehe za Christmas na mwaka mpya zinasherekewa kwa amani na utulivu, hususan ikizingatiwa kwamba Arusha ni kitovu cha utalii, lakini pia ni sehemu ambapo wageni wa ndani na nje ya nchi wanafika mara kwa mara. Katika kuhakikisha sikukuu hizo zinasherekewa kwa amani na utulivu, tutaimarisha ulinzi katika nyumba za ibada, kumbi za starehe pamoja na maeneo mengine ambapo watu mbalimbali watakuwa wanafika. Halikadhalika kwa kuhusisha doria za miguu, pikipiki, magari na doria za mbwa, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo makampuni binafsi ya ulinzi, tutahakikisha tunaimarisha hali ya mkoa huu na inaendelea kuwa na amani na utulivu. Halikadhalika tunaomba wananchi wanapokwenda katika nyumba za ibada au maeneo mengine wakati wa sherehe hizo kuhakikisha kwamba nyumba zao wanaziacha katika hali ya amani, lakini halikadhalika kuangalia usalama wa watoto wao wanaoacha katika nyumba zao. Sambamba na hilo, tunataka wazazi kuacha kuwapeleka watoto kwenye kumbi za starehe maarufu kama disco toto, ambazo uzoefu huonyesha maeneo hayo huwa hufurika watoto na kusababisha usalama kuwa katika mashaka. Pia ni marufuku kwa madereva kuendesha magari wakiwa wamelewa. Wamiliki wa baa pia wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda halisi wa kufunga na kufungua na kufunga kumbi zao. Halikadhalika, wamiliki wa kumbi za starehe na maeneo mengine ya starehe wanapaswa kuzingatia usalama katika maeneo yao, ikiwepo ni pamoja na kutokujaza watu kupita kiasi. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunaomba wananchi kuendelea kushirikiana nalo ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo yao ili tuweze kuwachukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Nitumie fursa hii kuwatakia wananchi wote wa mkoa wa Arusha na wageni wote wanaofika katika mkoa huu heri ya Christmas na mwaka mpya, na tukumbuke kauli mbiu inayosema ulinzi unaanza na mimi. Asante.